Tunafuatilia na tutalisimamia, na bahati nzuri sana sisi tunapita kwenye vijiji na kwenye AMCOS, tuna mawasiliano ya kila siku. Tutakapobaini, na mimi nitoe onyo tu kwa watendaji wasiokuwa waadilifu wapo. Kwa mfano tumewakamata na tulishawatia ndani, walichukua trekta la AMCOS wakakaa nalo tu wakaanza kulitumikisha wao kama viongozi wa AMCOS. Tunafuatilia, tunapita kwenye AMCOS zote hizi. Na nitoe tu rai kwa wakulima wa pamba, kama inatokea changamoto ya namna hiyo, wasisite kutufahamisha, tutachukua hatua kali sana dhidi ya mtu ambaye anafanya vitendo hivyo. Na bahati nzuri sheria inatupa mamlaka ya kuwaondoa kwenye uongozi. Na kwa mfano kwenye AMCOS ya Ngoma waliokuwa wanatumia trekta bila wanachama kulipia, tumewaondoa kwenye madaraka. Tunawasubiri wamalizie msimu huu kwa sababu walikuwa na mahesabu ili waondoke kabisa, tuchague wengine. Kwa hiyo wananchi wasisite kutuambia, pengine tunaweza tusiwe na macho kila pahala, lakini ikitokea shida ya namna hii tutachukua hatua kali, tutawavua madaraka na tutachukua hatua zingine za kisheria. Kama ni rushwa walipokea, tutachukua hatua za kirushwa. Tuna changamoto ya pamba inafahamika nchi nzima sasa na viongozi. Bahati nzuri serikali imelifanyia kazi kwa upana sana. Kwa hiyo kumekuwa na uadimu wa fedha kwenye soko kiasi kwamba kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, viongozi wengine wasiokuwa waadilifu kwenye AMCOS wameanza kutumia hiyo kama nafasi ya wao kujinufaisha kwa kuchukua kitu kidogo kutoka kwa wakulima ili wawapendelee. Maana tumekuwa tunapokea fedha kidogo kidogo zinazokuja kwenye AMCOS. Kwa hiyo hawa jamaa wanajaribu nani ampendelee nani amwache. Lakini bahati nzuri kama alivyotangaza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia Jumatatu tatizo hili litakuwa limekwisha kwa sababu tutakuwa na pesa nyingi. Sisi tumeendelea kulisimamia na bahati mbaya au nzuri tukawa tujalibaini mahali popote hilo jambo, ni tetesi tu. Kwa hiyo tunachoshukuru kwamba pesa zitakuja sasa kwa ajili ya kuwalipa wakulima wote kuanzia Jumatatu. Ni jambo ambalo litatuepusha na hii balaa. Vinginevyo kwa kweli wananchi wamepata shida kidogo, lakini wamefafanuliwa na wananchi wanaelewa, na mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya nimeenda kwenye mikutano, tumezungumza na wananchi wanalipokea vizuri. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali imejipanga zaidi, kwa maana hatutegemei tena shida kama hii msimu ujao. Rai yetu kwao wananchi ni kwamba walime tena pamba kwa nguvu zote. Tumetoka Sengerema hii kwenye kilo milioni 1.6 mwaka wa majuzi ule, tumefika sasa hivi kilo milioni 5.7 mpaka anavyozungumza leo. Kwa hiyo tunazidi kwenda mbele. Na mimi rai yangu kwao tuendelee kusonga mbele. Lengo letu ni kilo milioni 15 kwa mwaka na tunaweza.